Hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi
Hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
katika wanadamu,
Ndio maana leo unaona hivi wafuasi wa Mungu ni wachache, Waislamu huwa ni wachache tu. Shetani amechukua wafuasi wengi, anaambia wewe, nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu, basi
na marafiki wao katika wanadamu
warafiki zao katika wanadamu watasemaje?
watawagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao,
Watasema nini? Mola wetu. Kina Kanyari hao sasa tulinufaishana sisi na wao.
na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Mmekuja hapa na matuta, tulinufaishana hiyo. Mnakuja na matuta, kioski inawajenga, mnakuwa na nguvu, alafu mnaanza kuita watu wa Mungu rubbish. Hawezi ukatukana mke wangu. Kwani mke wako ni nani kwa maneno ya Mungu? Hizi ni vitu za watu ambao kwamba walikuwa wananufaishana na majini, ndio maana wataambiwa wana nini? Twende basi, aseme nini?
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Moto ndio makazi yenu, mtakaa humo milele. Hiyo ndio maamuzi ambayo kwamba itaamuliwa kwa kila mtu ambaye kwamba anamfuata shetani na kwa shetani kama huyo shetani. Qur'ani 116 aya yake twende 114 aya 6.
116 ni shinda mpya hii. 114.
Alafu wewe kuchelewa kurekodi, rekodi mapema, wakati ile namaliza ndio unarekodi. Unataka kutuma nusu tu. Twende. Hii nataka irekodiwe full, ndio watu wajue nilikuwa nazungumza nini.
114
116, 106, 114 aya yake ya 6. Soma maelezo
minaljinnati wannas inasema katika lugha ya Kiarabu,
kabisa. Inasemaje? Katika lugha ya Kiarabu, kila mtu ambaye ni muovu, anakunywa pombe sana, analewa sana, anavuta bangi sana, ukiona mtu muovu kwa Kiarabu anaitwa nani?
kila mwovu hufaa kuitwa sheitani,
Huo ni sheitani kabisa. Twende.
na ni sawa alikuwa katika majini
Na ni sawa alikuwa katika majini au katika wanadamu, huyo ni shetani tu.
wanadamu.
Sasa je, hao mashetani ili wawe wazuri wale ambao katika wanadamu, kwa sababu wanadamu wengi ni mashetani, wanakunywa pombe, wanafanya nini? Kidume wa kuwasilimisha hao mashetani wa kiwanadamu ni nani? Twende kitabu cha Asili ya Majini, baba, ukurasa wa 20. Mimi nishamaliza kazi.
Inasema
Kuna kidume ambao shetani yoyote, hata kama mtoto wako ni mlevi aje, ama mtoto wako ni mwovu aje, mpeleke msikitini, utaona vile atanyooshwa hivi, atakuwa straight, kwa sababu anapatiwa kalamu Rabbil Alamin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii itamuongoza straight. Ndio maana hakuna, uangalie, ingia kwenye internet alafu uandike my life my journey to Islam, uone wale wanamuziki wakubwa waliokuwa wamepotea, waliposilimu, waliponyoka, wakuwa wazuri. Chezeni Uislamu nyinyi, twende.
ni bahati mbaya kwamba
Ni bahati mbaya kwamba wata Adam na Hawa, hata Yesu mwenyewe hakuweza kumwongoza shetani, bali alimwambia nenda nyuma yangu.
Adam na Hawa
Ilikuwa ni kazi ngumu. Adam na Hawa walishindwa. Twende.
hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu.
Ya kufanya nini? Kufanya nini? Kabisa tu peke yake.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani
Basi shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini akifika kwa Mtume Muhammad ananyenyekea, anasilimu, anakuwa mpole, kwa sababu hapo hivyo anajua ameshafika kwa kidume, hakuna kuruka. Twende.
akawa Muislamu.
Akawa twende.
Pia tunaweza kuelewa kwamba
Pia tunaweza kuelewa kwamba safi
baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'ani tukufu.
safi nini? Sasa mtu anakuja na kuambia Qur'ani imeteremshwa na jini ama imeteremshwa na shetani.
Muda.
Shetani gani anateremsha wakati yeye mwenyewe akisikia anatulia?
Haya.
Haya, shukrani.
Asante sana mwalimu kwa kufundisha. Sasa ni wakati ama ni kipindi cha mwalimu wa Kikristo, naye dakika zake 15, alafu vyombo kidogo leo viko chini kidogo. Sijaelewa inakuwa namna gani, vyombo viko chini kidogo. Haya, hapo aula kidogo. Haya, asante sana. Na ninaona kuna marafiki zangu wa Kiislamu wako hapa. Tafadhali kama kuna viti mletewe, waletewe Waislamu waweze kukaa. Viti, kuna viti. Wahusika tafadhali viti, kuna marafiki zangu hapa, waletewe viti wakae. Dakika 15 walimu.
Aya, asante sana. Kweli sauti ya leo ni balaa. Kwanza nataka nianzie na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana asifiwe. Na Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza mwalimu wa Kiislamu Mimi ninapokuwa nikimsikiliza nikiwa nimekaa pale, nimegundua jambo moja, ameogopa mada. Mada yenyewe ameogopa na akaanza kupita msituni. Lakini kwa sababu amepita msituni, mimi namtoa huko msituni kwenye ameenda kujificha huko. Lakini abarikiwe, maana wakati amemalizia kusema shetani alisilimu pamoja na majini. Kwa hivyo ni Waislamu, shetani Muislamu, majini Waislamu. Hiyo ameweza kumalizia hiyo.
Kabisa.
Lakini kuna kitu ambaye hajaelewa, maana nimemchunguza na nikapata ya kwamba kidogo ana upungufu wa elimu. Akawa akisikia kwamba mtu muovu anaitwa shetani, akafikiria yeye mwenyewe huyo mtu muovu ndiye shetani, lakini hajui ya kwamba shetani akiingia mtu ndiye anakuwa muovu. Mtu hawezi kuwa muovu bila shetani kuwa ndani yake. Hebu nipe 22:3, kitabu kinaitwa Luka. Shetani ndiye huingia mtu, mtu anakuwa muovu. Sasa huyo shetani huingia watu, watu wanakuwa waovu, ni Muislamu. Umemalizia kusema hivi. Anasoma andiko.
Shetani akamwingia
Akafanyaje? Unaona, shetani akamwingia nani?
Yuda
Kwa hivyo shetani akiingia mtu, mtu ndiye anakuwa muovu.
mwovu.
Sasa wewe Kasim umekubali shetani ni Muislamu na majini ni Waislamu, ubarikiwe. Ya pili akaja akadai ya kwamba Ibilisi na shetani ni vitu viwili tofauti kwa mdomo wake. Sasa mimi nataka nitoe andiko, shetani na Ibilisi ni kitu moja. 12:9 Ufunuo wa Yohana.
12:9 inasema hivi, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani.
Ufunuo wa Yohana inasemaje? Hey, akatupwa yule mkubwa aitwaye na nani? Kwa hivyo Ibilisi ndiye nani?
Shetani
Lakini yeye anasema Ibilisi na shetani tofauti.
tofauti.
Elimu kidogo tu. Sasa akaja akadai ya kwamba kuna majini ambao ni Waislamu. Sawa. Sasa tunauliza majini hayo, hawa majini ambao ni Waislamu mwisho wao ni wapi? 37:158 Qur'ani.
37.
158 Qur'ani.
Aya 37 158.
Kitabu cha Qur'ani.
Na wamewekwa nasaba baina yake na majini, wakasema vile vile kuwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na majini wamekwisha jua hakika wao bila shaka watahudhurishwa motoni kwa ubaya wao na kwa kuwa wao ni viumbe wabaya
Na wamewekwa ndio kuwa nini? Tupe habari na majini. Maliza. Ndio. Kumbe majini ni viumbe nini?
wabaya motoni.
Na wataenda wapi? Lakini Kasim anasema ni Waislamu na wataenda moto.
Waislamu motoni, motoni.
Kwa hivyo Waislamu wataenda wapi? Maana majini ni Waislamu na wataenda motoni. Kwa hivyo Waislamu pamoja na majini motoni. Alafu imedhihirisha wazi Kasim ameingiwa na shetani saa hii. Na ndio nimwambia ameingiwa na shetani, anataka aulize ni nani aliyeumba majini. Mimi nauliza hadithi ya Mtume Muhammad. Mtu akiuliza ni nani aliumba majini, anakuwa ni yeye anauliza ama ni shetani amemwingia? Alulu Almajani hadithi ya 82, soma.
Hadithi ya 82 Inasema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema,
Soma. Inasemaje? Mtume wa Allah anasemaje? Ati nini?
shetani anamjia mmoja wenu na kumfanya aanze kuuliza
Hey, anamwingia mmoja wenu. Yaani shetani akiingia Muislamu anaanza kuulizaje?
nani aliyeumba kadha. Oi
Kuja pita hapo kama ya kidume. Sasa kwa hivyo kitu ya kwanza shetani amemwingia Kasim saa hii. Kwa sababu gani? Shetani ni Muislamu, majini ni Waislamu. Na mada ya leo ilikuwa majini ni madugu wa kina nani? Si ndio ilikuwa mada?
kabisa.
Sasa mimi nataka nitoe andiko, majini ni ndugu za Waislamu. Mwalimu wangu 46:29 Qur'an, majini wote ni madugu ya Waislamu.
Naam.
Yaani Muislamu na jini ni mabrothers.
46:29.
Hey, nini?
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Kwa hivyo kitabu cha majini kinaitwaje? Tuende chini.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hey, walisema kuambiana, nyamazeni, maliza.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya, wakiwaambia, enyi watu wetu, hakika Sikia kitabu
Na ilipokwisha somwa, wakiwaambiaje? Ndio. Soma maandishi yake. Na wale kwenye point tu ukurasa unaofuata.
Inasema Mtume akatayarisha akawaambia,
Inasemaje? Mtume akawatayarisha Waislamu akawaambiaje?
ndugu zenu wa kijini, wa kijini, wa kijini,
Ate ndugu zenu wa nini? Ate ndugu zenu wa nini? Kwa hivyo Waislamu na majini wanaitanaje?
brothers.
Kuja useme majini si ndugu zenu hapa. Ukibale useme ndugu, nyinyi si ndugu ya majini. Tena nyinyi ni ndugu ya shetani. Nyinyi ni ndugu ya shetani. Kwa nini? Asili ya majini ukurasa wa 20.
Inasema
Na ukija mimi nasema nyinyi ni madugu ya shetani kwa hoja. Sikia.
ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Za maliza. Tupe habari.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Mtume Muhammad tu akawa. Kwa hivyo shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Sasa nauliza, sasa shetani na Kasim wanafaa waitaneje? 49:10 Qur'ani inasemaje?
Inasema inama mu'minun ikhwa, yani kwa hakika, nimesoma hivi ndio wapate raha duniani.
Yani kwa hakika
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
nani ni nani na shetani ni wa dini gani? Na Waislamu wote ni.
Muislamu ndugu
Kwa hivyo shetani ni ndugu ya kuja upinge, kuja useme si hivyo.
ya Kasim.
Sasa Wakristo nao wanaambiwaje kuhusiana na majini? Walawi 17:7 inasemaje?
Inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
Wala nini kwa nani? Kwa hivyo Wakristo wanaambiwa wasitoe sadaka kwa, wamekatazwa kutoa sadaka kwa nini?
Majini,
Kwa majini.
majini.
Sasa Wakristo na majini wanaweza wakakaa nyumba moja, ama Wakristo mahali wako majini hawawezi kaa. Nisaidie 10:20 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Lakini majini msikitini, majini kwa nyumba ya Waislamu, huko ndio wanakaa na kucheza cheza huko. Soma.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Maliza. Tupe habari.
Nami sipendi ninyi
Nanyi sipendi nyinyi
kushirikiana na mashetani, na mashetani,
hata kushirikiana nani? Kwa hivyo Wakristo hawashirikiani na nini? Na majini ni mashetani, tena mashetani wabaya.
mashetani ni mashetani wabaya.
Sasa Kasim, Wakristo na majini hawawezi kuitana ndugu, hawawezi. Lakini nyinyi na majini munaitana madugu na munaitana madugu mpaka na shetani. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yaani mimi leo nikawa ni Muislamu leo na hama. Na hama. Yaani ni kweli ni moja na shetani. Kasina.
Naam, haiwezekani kabisa.
Inawezekana kitu kama hiyo? Sasa tunauliza majini, nyinyi majini majina yenu ni gani? Mnataka majina gani? Hebu nichukulie kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini, ukurasa wa 30.
Yaani shetani akifunga na mimi nafunga, akiswali mimi naswali.
Hey! Hata Waislamu wakienda tu hivi kwa msikiti tu wanaenda Allahu Akbar na shetani huko Allahu Akbar. Hiyo ni nini sasa? Soma hiyo.
Sami Allahu liman hamida, hata shetani sami Allahu liman hamida, siwezi. Inasema mali miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu
Ndio. Majini wanataka majina matukufu.
kama vile Sharif, Sharif, Shekhe, Shekhe,
Kwa hivyo majini wanaitwaje? Tupe habari. Hata wanaitwaje? Kwa hivyo ukienda kutoa jini unauliza wewe jini unaitwaje? Inasemaje?
Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano hayo.
Hey, Rohani, tupe habari.
Vile vile majini udai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina,
Kama kumbe majini yanakaa wapi?
Madina,
Na Waislamu nchi yao inaitwaje?
Madina, Jidda, Makka
Tupe habari. Jida. Kumbe Maka ni mji wa majini, na mji huo wa Maka ni mji mkuu wa Waislamu ambao ni mji wa majini.
wa majini Waislamu wa majini.
Yaani mimi leo ati saa hii mtu aniambie nikuwe Muislamu. Yaani kuwa Muislamu ni kama kuanguka na gari, ni kama ajali.
Mwalimu, tumalizie.
Na kanzu. Twende chini.
Vile vile majini udai vyakula ambavyo hutumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa, na mara nyingi hawa hupenda adhana,
Hey! Ehe. Tende, harwa na kahawa. Na mara nyingi kumbe majini wanapenda nini?
adhana
Kwa hivyo majini wakisikia adhana wanakimbia wapi?
huko msikitini.
Sasa Kasim, kuja utuambie, majini wakifika msikitini mnakaaga nao aje? Maana wanakujaga wakisikia adhana tu pia msikitini. Mwalimu wangu, sasa tunauliza sasa, Wakristo Wakristo sasa amesema kila kiumbe ahubiriwe.
Naam, Sawa.
Sasa nauliza Biblia, kuna viumbe gani ambao hata wakihubiriwa hawawezi okoka, maana wamehukumiwa? Yuda 1:6.
Yuda 1, Yuda 1:6 inasema hivi.
Hey, soma hiyo inasemaje?
1:6 nimefika.
Hey, na malaika
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
wasioilinda enzi yao wenyewe.
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora.
Maliza. Ndio. Hey, maliza. Hey. Kwa hivyo kumbe kuna malaika ambao wamewekwa wapi?
Vifungoni
Vivungoni kwa ajili ya hukumu.
ya hukumu.
Hawa hawawezi kuhubiriwa.
Hawezi.
Majini, shetani hawezi ukamhubiria. Labda ingie kwa dini yake inaitwa Islam, lakini si ya Mungu. Islam inaitwa dini ya shetani. Kuja pinga. Na wewe mwenyewe umetoa ile hadithi ile na ukakubali shetani ni Muislamu, lakini ukajificha ukasema hapana, ni mtu mbaya. Sasa kuja utuambie kama jini ni mtu mbaya, huyu aliyesilimishwa na shetani, huyu alisilimishwa na Muhammadi, huyo alikuwa anaitwa Ngere ama alikuwa anaitwa Kasim kama wewe? Ukipanda ukuje useme hivyo. Yaani Uislamu ni matatizo sana bwana. Usifikirie kama tungekuwa tunapata Uislamu ni dini ya Mungu, unafikiria hivi vitabu tungesoma tubaki kuwa Wakristo? Lakini maadamu tunasoma vitabu vya Waislamu, maadamu tunaendelea kuona maneno ya ushetani kabisa.
Mimi ningefunga ile kilemba kubwa inatoshana hivi.
Yaani mimi mwalimu wangu, ikawa Uislamu ni dini ya Mungu, ningekuwa nimeingia na nikafunga ndefu kabisa, ikafika hapa, alafu nikachukua jina Osama bin wa Madeni.
Naam. Ndevu ikafika hapo. Hatari sana.
Sasa sikia Kasim, Wakristo sasa wakipatana na Waislamu, hebu kwanza nichukulie Bulughul Maram ukurasa wa 43 hadithi ya 34.
Bulughul Marami
Muislamu akiamka asubuhi asubuhi tu lazima amtoe shetani. Hebu sikia shetani anakaa wapi kwa Waislamu? Soma hiyo.
43.
Ukurasa wa 43 hadithi ya 34.
Hatari sana.
Hebu soma hiyo.
Inasema Abi Huraira amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, mmoja wenu
Abu Huraira, Mtume Muhammad anasema nini? Muislamu.
anapoamka kutoka usingizini,
Na kama kuna Muislamu anapiga hii akuja hapa aseme hafanyagi hivyo. Anapoamka usingizini.
basi aisafishe pua yake mara tatu.
Kwa nini?
Kwa hakika
Ate nani?
shetani analala katika tundu za pua yake.
Kumbe mapua ya Waislamu ni godoro ya kulala nani?
Shetani
Batizweni bwana haraka haraka.
ndio
Sasa mnafanya nini hapo? Ate pua yako shetani analala hapo.
lazima apege
Piu piu, na ni shetani anatoa. Alisilimu sasa analala kwa mapua. Sasa Wakristo, huyo shetani yako kwenye mapua ya Kasim, tumfanyeje? 18 Mathayo.
18.
Hey.
Pozeni wagonjwa,
Kasim navaa ni kutoe jini maana uko nayo kwa mapua. Soma.
pozeni wagonjwa.
Ndio.
Asabari, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, pepo
Ndio. Maliza. Hey. Atakutoa dini. Ukiona mahali kuna pepo ufanyeje?
umkemea atoke
Umkemea atoke. Kwa hivyo Kasim, shetani anakaa kwa pua.
kwa pua yake.
Katika jina la Yesu hiyo pepo iko kwenye pua ya Kasim, toka. Ukiuliza jina gani? Kasim tena yenyewe. Sasa hii huyu shetani ana kitabu Qur'ani 2:97.
Inasema 2:97.
Barwani inasemaje?
Inasema hivi, sema
Mtume Muhammad waambie Waislamu
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani
Kumbe hata Qur'ani yenyewe iliteremshwa na adui wa malaika Gabrieli.
wa malaika.
Nauliza Qur'ani, huyu malaika, huyu adui wa malaika aliyeteremsha Qur'ani anaitwaje jina lake? 2:36 Qur'ani, tafsiri ya Farsi.
Inasema lakini shetani yule ibilisi adui yao,
Soma. Nani? Na Qur'ani iliteremshwa na nini?
adui wa malaika.
Sasa Kasim, uko na kibarua leo, kibarua kikubwa. Kuja useme majini si Waislamu, kuja useme Ibilisi si Muislamu, kuja useme shetani si Muislamu. Yo, mimi nimetoa Wakristo wako safi kabisa, hawahusiani na mashetani, lakini Waislamu ni madugu Za majini. Niko na muda?
Asante sana, muda wako umeisha.
Asante.
Yaani kabisa kwenye dot kabisa kwenyewe. Haya, nafikiri tumeweza kupata somo vizuri. Alafu watoto naomba tutulie, watoto hapa mnapiga kelele sana watoto. Watoto mtulie. Alafu wale wanakuja kwa mara ya kwanza siku ya leo, kuna masomo ambayo yako pale. Pale hivi kuna masomo yanatolewa bure kabisa. Unaenda pale unapata masomo yako, unaenda unafanya kazi. Subiri nikuwekee muda. Unaweza ongea ongea nikikuwekea muda. Ah, ngoja.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd.
Kiongea utaharibu. Aya sawa, dakika 10.
Yaani mchungaji ameona nimeshafundisha mara ya kwanza, akasema nimeogopa mada. Sikuogopa mada, sikuwa nataka nikutusi wala sikuwa nataka nitukane, nilikuwa nataka niwafundishe watu wajue ukweli. Lakini kwa sababu umeona watu wamejua ukweli, nasema nimeingia kichakani. Sijaingia kichakani, naanzia pale pale ulipomalizia kuwadanganya watu. Qur'ani sura ya 2 aya 97. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Hii si kwamba ati huyo adui ndo ameteremsha. Hawa Wakristo nilikwambia ukitaka kuwadanganya uwafiche kwa kanisa nisiwaone mimi, lakini wakiwa mbele yangu haki ya Mungu nawabainishia kila kitu. Twende.
2:97.
Mpaka sasa hujafungua. Si niko furaha mimi naongea unafungua.
Samahani.
Una mpango wa kunipotezea time lakini haina shida. Twende iseme.
Inasema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani
Wanani? Safi. Basi huyo safi. Yeye akasimamia hapo hivyo, na mimi nataka ushuke kwa sababu huyu Mkristo akishuka anajua kuna jibu hawezi ambia hao watu, anawasomea nusu maliza.
moyoni mwako
Huyo alikuwa anashukisha Qur'ani kwa moyo wa Muhammad kwa idhini ya nani?
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tangu lini Ibilisi akafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kazi? Sasa mbona unadanganya watu? Piga maelezo, nani hao maadui wa Jibrili?
Inasema
Hao maadui wa Jibrili ni nani? Uwadanganye watu kwa mawaficha ndasha, si mbele yangu. Soma maadui ni kina nani?
na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga
Na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga.
na wanakikataa kitabu chako,
Kuna watu wanamkataa Muhammad na wanampinga Muhammad, unamkataa kitabu chake. Kwa nini?
kwa kuwa eti wao ni maadui wa Jibril
Kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibrili. Kwa nini?
anayekufikishia hichi kitabu.
Kumbe Jibrili ndo anafikisha kitabu hichi. Twende basi, sema
Basi sema, ewe nabii, uwaambie
enyi nabii Isa awaambie nyinyi Wakristo ambaye mnasema Qur'ani imeshikishwa na shetani,
anayekuwa Jibril
anayekuwa Jibrili ni nani?
ni adui wake, basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu.
Ana nini? Basi vile vile huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu. Je, Qur'ani mashetani wanaweza wakaiteremsha kweli hii Qur'ani? Qur'ani sura 26 aya yake ni 100, 210.
Ishinda
Hawawezi hata shetani. Ai, shetani wateremshe Qur'ani kutoka wapi? Qul ma tanazzala bihi shayatin wama yastati'un, yani hata hawajaribu hata kuweza. Unasema shetani, wacha shetani peke yao. Waliambiwa la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Yani hata nyinyi na majini mngeshikanishwa moyo kwa kiwanja moja, mwambiwe mlete mfano wa Qur'ani, msingejaribu hata kuleta hata sura moja. Mnafikiria Qur'ani ni mchezo nyinyi? Khannas. Twende vitu.
Anas. Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani, wala
kama wanavyodai kusema hawa makafiri
kama wanavyodai kusema hao makafiri.
katika kuitukana,
Nyinyi mnaitukana tu Qur'ani, twende.
wala haiwi kwao kuiteremsha Qur'ani
Wala haiwi kwa mashetani kuiteremsha Qur'ani. Ameteremsha nani?
inayovunja hayo mambo yao.
Haiwezi. Qur'ani inakunja mambo yao vipi wao wateremshe? Haiwezekani kabisa, hiyo ni yao. Kwa hivyo ukisema Qur'ani kitabu cha majini ama ni mashetani, ni mpango tu, labda usikose sadaka, lakini sio ukweli. Mimi nimekuuliza swali, Bulughul Marami, twende hadithi ya 82. Namuuliza swali alafu anajificha kwa hadithi, anasema Kasim ameshikwa na shetani kwa sababu anauliza nini. Nimekuuliza kama nyinyi Wakristo mnajua majini na mashetani ni kina nani? Mashetani waliumbwa na nani? Waliumbwa vipi? Toeni kwa kitabu yenu. Silence. Ati Kasim haufai kuuliza kwa sababu hadithi imesema ukiuliza umekutwa na shetani. Mbona hadithi ukasoma nusu, si ungemaliza?
Hii mambo ya uongo uongo nakwambia uwafiche. Soma hadithi ya 82.
Ukurasa gani?
Ukurasa wa 82, hadithi ya 82, Bulughul Maram.
Bulughul Maram.
Hiyo ndio nimeandika vile alivyokuambia na ukaisoma, na ndio nimesema hata mimi usome.
Haya.
Hakuna cha kuficha ukweli hapa.
Sawa. 82.
82.
Bulughul Marami hadithi ya 82.
Hiyo alulu wal marjani wewe.
Oh, maana ndio nashindwa.
Unataka kuficha tu, hauwezi ficha ukweli. Yaani mimi nakwambia kitabu kingine unanitolea kitabu kingine. Sawa, lakini twende.
Haya, inasema
Hii ndo Ukristo hivyo, lakini lazima ipelekwe mbele na mpango mpango. Twende.
hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, shetani anamjia mmoja wenu na kumfanya aanze kuuliza nani aliyeumba kadha,
Inasemaje? Naam. Akifanya nini? Anafanya nini? Nini? Nani aliyeumba kadha na nini?
nani aliyeumba kadha.
Si kwamba nani aliyeumba jini. Umeona hapo nani ameumba jini? Njoo ubainishe hapa nani ameumba jini. Hii imeandikwa nani ameumba kadha. Maliza hadithi.
Inasema mpaka atasema
Naam. Mpaka mwisho atamuuliza.
nani aliyemuumba Mungu wako?
Mimi sijakuuliza nani ameumba Mungu wako, kwa sababu hiyo hata huwezi ukajibu nani ameumba Mungu wako. Kwa hivyo mimi nakuuliza tu kitu rahisi, nani ameumba jini? Basi haijafika huko wote, wacha kutoroka. Anasema majini wanaendanga msikitini wanalala huko, au jini kule kanisani ndio wamejaa. 12 43 Mathayo. Ndio maana kila Jumapili there is no Sunday inapita alafu kanisa watu hawajatolewa pepo. Kwani kuna mpango gani hapo? Lazima pepo atoke katika jina la Yesu na kukemea. Hey, kwani pepo waishi kila Jumapili tu wanatolewa, kwani hawatoki? Kwa sababu mnawatoa kwao, hawatokangi. Twende baba, 12:43.
Inasema pepo mchafu
Pepo mchafu ambao nyinyi mnamtoa kanisani, mnapomtoa mtu upitia mahali pasipo maji, hawezi fika msikitini.
amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji,
Msikitini kuna maji ya kutawadha. Pepo hataki maji, anatafuta mahali pasipo maji. Twende.
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Asante.
Halafu husema
Alafu ule pepo anakaa anasema, nitarudi huko kanisani nilikotolewa, hata akija.
nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye
Asante. Asante. Alitoka akiwa peke yake, sasa anaenda anachukua colleagues, anakuja pamoja naye wangapi?
wengine saba walio waovu kumliko yeye.
Wengine saba kuliko hakuja watoa wanae saba, sasa washakuwa wanane. Afadhali sisi umetoa ni mmoja tu. Na hiyo aya hadithi haijasema ni Muislamu, imesema mmoja wenu. Sisi tunatoa na maji, nyinyi kwenu hakuna maji. Sasa simekataa mambo ya maji, mnaenda kuingia choo hivi na hivi hivi tu bila maji, bila kitu yote. Mimi siendi huko. Kazi rahisi hapa hivi nishamaliza. 46:9 Qur'ani. Waislamu wote ni ndugu. Mbona ukasoma nusu? Sio mandugu wa kila kitu. Kuna viumbe wengine wao ni mandugu wao kwa wao. Sisi ni mandugu kwa wale tunaoonana sisi kwa sisi. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Wewe ushaona sulhu ya baina ya jini na mtu? Lakini ananipatia kazi ngumu kweli. Soma 49:10.
40 ngapi? 10. Kwa hakika
Huu unaona ni matatizo yote, anamkataa Muhammad na ako na vitabu yake, alafu anafuata vitabu za mwanamke ambaye hata hana vitabu vyake. Huyo Ellen G. White yakuja kufundisha jini, unafaa ukae naye vipi? Ellen G. White amesema nini kuhusu jini? Ama ni nabii ambaye hata hajui chochote kuhusu jini? Huyu mwanamke mmoja tu ndio nyinyi mnampigania hivi na mnakataa nabii ambaye kwamba amekuja kuitawala dunia. Nyinyi ni wapi? Twende vitu naigusa. Hakuna siku itapita hata kama ile jana ulikataa kupost, hii pia ukatae. Twende.
basi patanisheni baina ya ndugu zenu
Basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu.
na mcheni Mwenyezi Mungu, msipuuze jambo la kupatanisha.
Tunaambiwa tupatanishe, hauwezi ukapatanisha mtu na jini. Ukurasa wa 31 wa Ulimwengu wa Majini, twende.
Ulimwengu wa
Ukurasa wa 30. Hii ni vituko, hakuna jini anaitwa sharifu wala shekhe, ni vituko vyao. Majini wanajua miji takatifu ni gani na wanajua majina takatifu ni gani. Kwa hivyo lazima wakisikia hivi wanajiita nayo majina, ni vituko. Soma maneno ya ukweli, iko wapi aya, iko wapi hadithi? Wacha kudanganya watu bana. Twende.
miongoni mwa vituko vya majini,
Ati miongoni mwa nini? Kumbe ni nini?
ni Ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu.
Kama hao wanajua kumbe hizo ni utukufu. Twende 2:11 Ufunuo Yohana, nimalize mimi. Hiyo andiko langu la mwisho. Majini wanajua hizo vitu, ndio maana wanajipatia hizo vituko. Je, kiti chao cha enzi kiko wapi? Kiko msikitini ama iko kanisani? Umetaka tuende hivyo na mimi nashuka hivyo. Ellen G. White hajui chochote kuhusu jini, atanipatia mimi uzima wapi? Twende vitu.
Yeye aliye na sikio,
Kama anajua uzima, toa vitabu tuwekee. Na nyinyi mbona mtugawi hizo vitabu tuende nazo nyumbani, mnaziweka tu hapa? Mtupatie vitabu za Ellen G. White kama ni mkweli. Tuende nazo sisi. Sisi tunawapatia Qur'ani hata inauzwa nyinyi hata muzi. Twende.
yeye aliye na sikio
Mnakuwa yeye aliye nasikia wa Kristo
na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
ayaambia makanisa yanaambiwa nini? Kwa nini?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Kuna malaika, nyinyi ndio mnaamini shetani ni malaika. Kwa Uislamu hata siku moja shetani hakuwa malaika, yeye ni jini na hatawahi kuwa malaika. Malaika hawaasi, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Maliza.
haya ndiyo anenayo
Anaambiwa hao malaika wenu ambao ni wa kijini,
yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo.
ae napajua uko kanisani ndipo soma wewe, hata kataa soma napajua ukapo
Hapa kuna kanisani. Na pajua ukaapo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kama si kanisani, njoo niambie basi ni wapi hiyo, kwa sababu ni malaika wanaongeleshwa na nyinyi mnasema malaika ni shetani.
Aya, dakika 10 umepita na sekunde 20, na sekunde 20. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo pia atakuwa na dakika 10 na sekunde 20. Alafu vitabu umesema leo vitabu havijaletwa, lakini katoni liko hapa. Naomba ili katoni mtumishi ulilete hapa, ili Kasim anataja kila saa, lakini vikiletwa hataji. Sasa vitabu viko hapa Kasim, katoni iko hapa. We kazi yako ni kusoma. Sisi tumeenda huko tukanunua vitabu tukasoma. Sasa wewe uchukue vitabu usome, ulete hoja, viko hapa katoni nzima. Mwalimu, dakika 10.
Haya, asante sana. Kwanza Kasim, kukataa majini ni kukataa Uislamu. Kama vile hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu, hakuna Uislamu bila majini. Na sio mimi ninasema, hapana. Hebu nipe 46:29 Qur'ani, piga maandishi yake. Sasa ukija useme hii Qur'ani inadanganya, soma.
Inasema mtume akawatayarisha akawaambia, ndugu zenu wa kijini.
Inasemaje? Mtume akawaambiaje? Ni mimi nasema ama ni mtume wao?
Ni mtume wao amesema ndugu zao
Amesema majini ni nani? Sasa wewe unakuja kukataa hata mtume mwenyewe. Kama hautaki wewe jini akuwe ndugu yako, toka Uislamu.
akuje kanisani.
Maana Uislamu ni madugu wa majini. Hiyo imekauka. Ukaja ukasema hivi, Qur'ani 2:97 nimesoma nusu. Hebu rudia tena hiyo andiko. Qur'ani sio kitabu ya Mungu, na Mungu hana kitabu kinaitwa Qur'ani abadan, hana. Soma.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema. Hata mtoto mdogo hawa wanajua aliyekuwa ni adui wa malaika Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani
Hey, kumbe aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa nani?
wa Jibril,
Na Qur'ani kasema adui ni nani?
Ibilisi.
Ni Ibilisi, shetani. Shetani ndiye mwenye Qur'ani. Sasa nauliza Mtume Muhammad, hii Qur'ani tuambie ulitoa wapi? Kwa Mungu ama kwa watu wanaohusiana na shetani? 74:24 Qur'ani.
74.
Hey, 24 Qur'ani.
Haya, 74 24.
24 Qur'ani. Hey.
Wacha nifike. 74:24, mwalimu nimeshafika.
Tume habari.
Na akasema hayakuwa
Na akasema hayakuwa haya. Haya nini?
haya Qur'ani aliyokuja nayo Muhammadi,
Maliza. Haikuwa haya hii Qur'ani aliyokuja nayo Muhammadi, ila ni nini?
ila ni uchawi, uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani,
Ulio kwa wa nini? Kwa hivyo Qur'ani ilinukuliwa kwa nani?
wa wachawi.
Kwa wachawi. Alafu Kasim kuja pita hapo useme, unajua wewe unakuja unaanza kuongea yale yale na ile hoja nimeweka hakuna hata moja unapita. Porojo tupo tu. Na wewe utasababisha Waislamu tuwabatize katika jina la Yesu hapa hapa.
Amen.
Sasa mwalimu wangu, mimi namuuliza Muhammadi, Muhammadi, hii Qur'ani kule kwenye pango la Hira ni nani alikupea?
Naam.
Chukua upanga mkali, ukurasa wa 22.
Nishafika. Inasema
Soma.
Tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa.
Tulikuwa pamoja na Mtume usiku moja, ndiyo maliza.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Maliza.
Tulipopambazuka, mara tukamwona akija akitoka upande wa Hira.
Hey, tume habari tukamwambiaje?
Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala tutakupata.
Ya Rasulullah, tumekukosa kwehe, basi
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
tupashe habari.
Akasema,
Mtume Muhammad akasema.
nilijiwa na mhitaji wa majini,
Kumbe Muhammad alijiwa na nani?
mhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani
Alafu akafanyaje? Nikaenda naye. Kwa hivyo Muhammad Qur'ani aliitwa na mhitaji wa nani?
wa majini.
Sasa kuja pita hapo kwa hiyo kitabu. Usikuja hey, wewe. Sasa mimi akatoa 2:11 Ufunuo wa Yohana.
Na
Pale kwanza inasema kwa malaika wa kanisa. Sasa hiyo maneno unaweka kanisa ndio shetani amekaa, ni maneno yako ya mdomo. Andiko lile halijataja, limesema na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Unaona? Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Sasa tunauliza kiti ya shetani inakuwa wapi ambapo kanisa hilo limekaribia? Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu.
Hey, maliza. Hey, maliza. Ndio
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
aliye akawa. Sasa kama shetani ni Muislamu, kiti yake ya enzi inaweza kuwa kanisani?
Hakuna, itakuwa msikitini.
Wewe wa wapi? Sasa mwalimu wangu,
Na
mimi nauliza sasa, wewe Mtume Muhammad, kwa sababu ulimsilimisha shetani, mnakuwaje na shetani?
sawa.
Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 72.
Mayunga,
Tena mwili wa Mtume Muhammad ni kiwanja ya shetani, anaingia anatoka, anaingia anatoka, anacheza humo ndani. Soma hiyo ukurasa wa 702.
ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 702.
Ndio
Hii ni mpya. Inasema hivi,
inasemaje?
inasema Mtume apasuliwa, mtume apasuliwa, yani alifanyiwa operation na kutolewa shetani.
Hey. Ati hey, alifanyiwa operation. Kuja useme mtume hajawahi pasuliwa akitolewa shetani. Mara ngapi?
Sijui alikuwa kiata gani.
Alipasuliwa mara ngapi?
Katika vitabu ieleweke, katika vitabu vya hadithi, vya sira, vya Kisuni,
Vya nini? Ati vya kina hawa ni wa dini gani hawa?
Ahlus Sunna wal Jamaa
Hawa ni wa dhehebu ya Kisuni.
kabisa,
Vitabu vya Kisuni vinasemaje?
wametaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa akatolewa shetani mara nne.
Alifanyaje? Alitolewa shetani mara ngapi?
Mara nne.
Soma riwaya.
Riwaya ya Abi Huraira
Riwaya ya Abu Huraira
inaweka mazingira sawa ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammadi Mtume Muhammadi Mtume Muhammadi alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
ya kukubalisha kuwa hey, rudia tena, rudia tena, maliza taku. Sasa ndiye mtume huyu, mwalimu wangu.
Naam.
Yaani maneno hapa ni sawa sawa. Mimi sina jaziba wala sina kifua, maandiko tu.
Kabisa. Naam.
Tuko pamoja eh?
Kabisa.
Yeye akasema majini kwa msikiti hakuna, si ndio? Hebu nipe hiyo ya babu hiyo kitabu hiyo.
Tafsiri ya baba.
Tafsiri ya babu.
Tafsiri ya baba.
Ukurasa wa 21.
Yaani wanaandika sisi tunanunua.
Msikitini ukimaliza tu sala, mnasalimia baadaye ya salamu alaykum warahmatullah. Salamu alaykum warahmatullah. Mnasalimia nani? Sikia hiyo.
Akishapiga inaitwa tahiyatu. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Ndio.
Na anamalizia pamoja na kutimiza kugeuka, na atainua kwa hiyo salamu kurejesha imamu na walioko kuliani mwake miongoni mwa malaika na watu na majini.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Kwa hiyo Waislamu wanasalimia walioko wapi?
Upande wa kushoto malaika na jini.
Ambaye ni nani? Na nani? Sasa unasemaje majini hawako msikitini? Sasa labda utoke Uislamu kama hautaki majini, hakuna Uislamu bila majini. Toka.
Dakika tatu.
Mwalimu wangu, sasa mimi nauliza Biblia.
Naam.
Biblia, Wakristo wamepewa amri ya kufanyaje? 8:10 kitabu cha Mathayo.
18.
18.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, maliza. Ati nini? Ati nini? Kwa hivyo Wakristo wanatoa nani?
Pepo,
Wanatoa pepo, lakini Waislamu wanakaribisha pepo, wanasilimisha.
pepo wanasilimisha.
Ati ashhadu na unaambia jini. Mimi nakwambia, ambieni watu kweli. Wacheni kufisha Uislamu, wekeni Uislamu hadharani, watu waujue, watoke mchana. Unajua Uislamu isipokuwa ni kuficha, umeuficha. Hakuna mtu angekuwa Muislamu, hakuna.
Hakuna.
Kama ungewekwa tu hivi, mimi mwenyewe ningesilimu. Lakini niliposikia Waislamu na majini madugu, nikasema abadan, mimi na Uislamu mpaka kiama siwezi kuwa nani.
Naam. Muislamu
Ukikuwa Muislamu unangojea wapi?
jehanamu
Jikoni, na si kula chips, kuchomwa.
kuungua.
Mwalimu wangu, sasa naomba unisaidie kitabu hicho cha Arula la Majani.
Naam.
Arula la Majani, eh?
Sawa.
Hiyo hadithi amesoma ya 82. Inasema, anasema mtu akiweza kusema nani aliumba kadhaa wa kadhaa. Ukisikia kadhaa wa kadhaa kuna idadi.
Hakuna.
Lazima itaje jina. Wewe unasema kijiko, kikombe, majini, ng'ombe, busi. Ukisikia mtu anauliza hivyo, ako na nini?
Na shetani.
Ako na nini?
Shetani anauliza, ana shetani.
Na kasi mwana uri. Kwa hivyo kasi mwana nini? Haya, Buruguru Maramu, nihakikishe anayo. Ukurasa wa 43 hadithi ya 34. Kasi mko na shetani wewe kwa pua. Kwa nini unakataa?
Inasema ukurasa Abu Huraira amesema
Inasemaje? Sio mimi nasema, baba wa mapaka Abu Huraira.
Mtume amesema hivi,
Mtume Muhammad si dasha. Mtume Muhammad anasemaje?
mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi aisafishe pua yake mara tatu.
Afanyeje? Muislamu gani anaweza sema wakiamuka hawaoshagi mapua? Danganya. Sasa Mtume anasema kwa nini mnaosha mapua? Nini nakuwepo?
Kwa hakika shetani, shetani, shetani analala katika tundu za pua yake
Kwa hakika ate nani? Ate nani? Anafanyaje? Analala katika tundu ya pua za mapua ya Wakristo.
zake.
Nani analala? 27:3 Ayubu.
27:3.
Ayubu, Wakristo sasa kwa mapua yao nani analala?
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu, roho ya Mungu hii katika pua yangu.
Maliza. Ate nani? Iko wapi? Kwa hivyo mapua ya Wakristo nani analala?
Roho wa Mungu, shetani.
Na ya Waislamu? Wewe batizo haraka bwana.
Asante sana, umechukua dakika zako vizuri, dakika 10 zimekamilika safi kabisa. Sasa sijui hapa mwalimu Kasim ndio ataniweka sawa, maana ninapoangalia muda na kwa kawaida huwa mnatoka hapa kwenda kuswali na dakika 25. Swali moja moja itaenda, maana dakika 5 5 sitafika saa 1. Ndio nauliza tuwekane sawa, maana saa hii na nusu saa hii. Sikutaadhimio saa hii. Haya, unajua naogopa tukianza uanze kutoroka ukisema oh, imefika saa swala. Haya, maana ndio kawaida. Ndio tunaangalia mwalimu wangu. Haya, amesema swali moja moja, basi maana Waislamu ndio walianza, Wakristo ndio watakaoanza kuuliza swali. Kwa hivyo mwalimu, nafikiri ama tufanye dakika tatu tatu kujibu swali. Haya, nani Mkristo ako na swali angependa kuuliza? Kuuliza Muislamu kwa topic ya siku ya leo. Leo tulikuwa tunaangalia majini ni ndugu za kina nani. Nani Mkristo aliye na swali angependa kuuliza? Mkristo, haya karibu, njoo. Tena ni kwenye topic kabisa, sio kuuliza nje ya mada. Alafu hapa naomba nafasi kidogo. Naomba nafasi tu hapa. Naomba nafasi. Nafikiri kwa sababu ya muda utauliza kwa dakika moja, swali litajibiwa dakika tatu tatu, sio tano tano, nafikiri tu kwa sababu ya muda. Haya, uliza swali lako.
Anashukuru mwenyekiti. Swali langu liko hapa. Mwalimu wa Kiislamu alipokuwa anafunza akatuambia ya kwamba shetani alisilimishwa. Na mimi najua mtu akisilimishwa au Waislamu wanasema Uislamu ni dini ya haki, wanatenda mema. Sasa mimi nauliza, huyu shetani aliyesilimishwa ni huyu shetani aliyesilimishwa ni huyu bado anayetenda mabaya Ama ni gani anayetenda mabaya?
Asante sana. Swali lako liko na PhD. Huyo shetani dakika 3 mwalimu wa Kiislamu. Dakika 3 3. Haya.
Haya, nisomee kwanza hiyo Al-Mayunga. Hiyo kurasa ya 700 hiyo Al-Mayunga. Hiyo tu ndo nilikuwa nataka nibainishe kabla sijaenda kuswali, ndo watu wasidanganywe kwamba Muhammad alikuwa amezaliwa na shetani kwa ajili ya kusomewa nusu na kudanganywa wazi. Wacha niweke wazi kabisa.
Kwa hivyo sijaweka muda.
Ukurasa 703. Saweka muda.
Ngoja sijaweka. Uko kubainisha utoke ama utasubiri nijibiwe swali?
Najibu pia mimi na niongojee ijibiwe, na ungefanya dakika 5 ningengoja zaidi, lakini kawaida lazima mnidhulumu.
Haya.
Twende.
Asi kudhulumu ni muda Kasim. Usiwe mtu wa kulalamika kila saa.
Mbona ufanye dakika 3? Mbona? Why?
Haya, tuweke 5 eh?
Weka 5.
Haya, sawa. Sawa sawa.
Mbona?
Na usije ukasema oh nimeitwa hapo.
Twende. Soma.
Ngoja ni set time. Wewe vipi?
Oh. Haya, wewe set time huko.
Ni Kasim bwana. Haya, dakika 5 ndio hiyo.
Mimi nikikuuliza nani aliumba jini, najua huwezi ukasema. Biblia is silent. Lazima urudi tu niambie, oh, usiulize hivyo utakuwa uko na shetani. Na ndio siri ya mapasta wote wanafanya watu wasijue Uislamu. Kwa sababu gani? Ukimuuliza tu swali anakuambia una pepo. Una pepo mchafu, hebu piga magoti nikuombee. Kumbe umemuuliza swali ngumu. Wacha ni uoga bana. Wewe mwambie mtu sijui. Si huko useme na pepo, hakuna kitu kama na pepo. Nani ameumba majini? Mpaka sasa hivi Biblia is silent. Kwa hivyo Mungu wenu bado ako na upungufu. Kuna mwingine aliyeumba majini na yeye hajui. Twende.
Wapi?
Hiyo 703 hiyo aliyosoma 702 kudanganya watu. Ukishasoma riwaya ya Abu Huraira huko chini.
Riwaya ya Abu Huraira.
Naam.
Nisome riwaya.
Hapo chini, naam.
Asemavyo Mwenyezi Mungu.
Naam.
Baada ya kusoma riwaya Anas bin Malik
Baada ya wewe kusoma riwaya za Anas bin Malik na riwaya za Abu Huraira aliyosingiziwa na Mashia juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam,
na riwaya Abu Huraira juu ya mtume kuwa na shetani. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
soma sasa Qur'anul Karim.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea, lazima nitawabainia upotovu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwao waliosafishwa.
Anasema nini? Naam. Naam. Shuka. Harakisha sasa, ni kina nani hao?
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu,
Hakika wewe shetani hana mamlaka juu ya waumini wa Mwenyezi Mungu. Twende na Mola wako nani?
na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Twende.
Hakika yeye hana nguvu juu ya
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya nani?
wale walioamini na wanaomtegemea Mola wao.
Safi. Maliza.
Kama shetani
Wakristo, kama shetani
hana nguvu ya kuwaingia waumini,
hana nguvu ya kuingia tu hao Waislamu wa kawaida,
seuze mitume wa Mwenyezi Mungu.
je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maliza.
Basi yaliyo kinyume na aya
Basi yaliyo kinyume na haya ambayo Ndasha anatangazia watu
ni katika riwaya ya kupotosha ukweli
ni riwaya ya uongo ya kupotosha ukweli.
ambao unalenga kuchafua sifa ya mtukufu mtume.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamchafulia wewe, ni kama unataka kuchafua mwezi. Mwezi hauwezi chafua, matope itakurudia tu wewe. Na mjibu swali lake, kitabu cha Biblia kwa Qur'ani nimewasomea minal jinnati wan nas, hawajaelewa Ndasha, sio mimi nimesema. Haya, kwa Biblia pia ndio hiyo. Nini Afrika, Biblia ya Kiafrika, Ayubu 1:6, mpigie hapo hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu shetani hawezi fika. Na shangaa Biblia inasema ati Mungu shetani anaingia kwa parliament ya Mungu, anaambia Jambo ujue time yangu inaenda na Biblia ndio hiyo mshaificha. Kama mtaka kuitoa iweke wazi hapo juu. Aya, kama hakuna nisomee Qur'ani sura 22. Hiyo mmeshaiweka kando. Lakini wewe ujue shetani na ibilisi ni tofauti. Yule ambaye anafanyisha watu maovu saizi ni ibilisi. Na shetani ni wale wanaomfuata huyo ibilisi. Na sio lazima ukuwe na shetani ndani yako kama vile mchungaji anawadanganya. Yuda peke yake ndo alikuwa na shetani. Okay, Petro aliambiwa nenda nyuma yangu shetani. Petro alikuwa na shetani gani? Wewe unadanganya watu na sisi bado hatujalala. Waislamu wako macho bana. Petro hakuwa na shetani na aliitwa shetani na Yesu kwa sababu ya vitendo vyake. Kwa hivyo hawa watu unaona ni watu wanaofuata ibilisi. Sisi tunajua ibilisi lazima aende motoni. Shetani ni wa binadamu na wa kijini wote, ni wale wanaomfuata huyo ibilisi wanaopinga manabii. Na ndio hiyo Abu 1:6, angalia.
Ayubu ngapi? Nimeipata.
No, mpaka itafutwe tafutwe. Na hiyo vitabu za Ellen G.
Ilikuwa
White kama ni ya ukweli mtugawie.
Kama sio kweli muifiche, kwa sababu mtaki tujue ukweli wake.
Ayubu 1:1
Huyo tukimsoma kesho hapa anakuja kuthibitishia je mtume. Tena usiku mmoja tu. Yote leteni, za Kiswahili za Kizungu tuonyeshe. 1:6.
1:6.
Naam.
Aya ama fafanuzi inasema, siku moja wana wa Mungu walikutanika mbele ya Bwana, naye shetani akaja pamoja nao.
Soma aya kwanza tusikie. Inasemaje? Siku moja na nani? Safi. Ati shetani anakuja kwa mwana wa Mungu. Twende.
Bwana akamwambia shetani, unatoka wapi?
Shetani anaulizwa na Mungu, ah, wewe umetoka maraundi za wapi?
Yule shetani akamjibu Bwana,
Anaambia Mungu, shetani ako huko juu.
nilienda kutangatanga duniani
Ah, nilikuwa napiga maraundi huko duniani.
na kuzunguka zunguka humo.
Piga ufafanuzi hiyo neno shetani.
Inasema
Na ngoja naam, ya shetani ndo nataka.
wana wa Mungu, shetani.
Hapo hivyo chini. Twende laini yangu ni kidogo.
Shetani ni jina,
Shetani ni jina, wewe uliuliza swali, ni jina la cheo au maelezo, sio jina halisi.
shetani ni jina la cheo au maelezo na si jina halisi. Shetani atilii mashaka matendo ya Ayubu, bali nia yake.
Shetani atilii yam. Sawa, 66 Qur'ani, 66 9 Qur'ani.
Muda.
Naam, 69:46. Wama huwa biqauli sahir, Qur'ani sio kauli ya mchawi. Hiyo ilikuwa inasemwa na mtu mwingine, sio Qur'ani imesema.
Haya.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kubainisha.
Asante mwalimu, dakika zako ni 5. Upate kubainisha haya mambo yanakuwa vipi, maana wenye riwaya pungufu za Mashia. Dakika 5 mwalimu.
Kwanza ili tujue uongo wa Kasim. Kasim ni Suni.
Kabisa.
Sawa eh?
Naam.
Sasa nipe ukurasa wa 702 uniambie kusema Muhammad na shetani ni riwaya ya Shia ama ya Suni. Hebu soma.
Katika vitabu vya hadithi vya sira vya Kisuni.
Ya ndio huyo, angalia.
Ndio huyo anakimbia Kisuni.
Alikuwa anasema twende hiyo, twende mara tano. Ona. Wewe.
Na mada ya kesho Muhammad nani kampa utume, uende ukijua hiyo. Amerudi. Amerudi.
Anasema umesema umeenda ukiendaga.
Rudi hapa, rudi. Amerudi. Unacheza na hiyo.
Hiyo ndio mada. Mwalimu wangu, unajua mtoto akilia afadhali kumhurumia.
Ndio mada kitabu afike. Ndio. Sawa.
Sasa Kasim kulingana na vile ameonyesha, wacha niachane na yeye tu.
Kabisa.
Wacha nimhurumie tu.
Kwa mada ya kesho ama kwa saa hii.
Pengine hata kwa saa hii tu, kwa sababu kama alikuwa amesema atabaki, alafu akachukua miguu, si unajua ameumia.
Mada.
Amesikia Muhammad anatajwa akarudi mbio.
Ameumia. Mada ya kesho, nani kampa Muhammad utume?
Mwana. Vitabu za Ellen G. White nipeni niwasomee kesho muone pia.
Hata pale kwa hapo Isiri kuna vitabu mnauza hapo mpeani.
Mwana wa Mungu, sawa?
Hawapeanaji hivyo, tumenunua pesa.
Sitakuja basi kesho. Kesho
Hata utakuja.
sitakuja kama siwezi tetea Ellen G.
Kwa hivyo huwezi letea Muhammad wewe.
White.
Tuongelee
Atuongelee Ellen White, ni Muhammad.
tunaongelea Muhammad. Sasa kwa sababu wewe unaamini Muhammad na kutaka ukuje hapa, hakuna maneno maiki.
Njoo hapa, njoo kae hapa. Njoo kae hapa kwa kiti.
Kaa pale.
Njoo kae hapa kwa kiti.
Kaa hapo kwa kiti.
Si unataka maiki?
Hiyo ndio njia ya watu kubatizwa. Wanataka hivyo.
Mada kesho.
Naomba weke
Haya, Kasim, mada ya kesho ni mwana. Wewe ndio ukifahamu hivyo, mwana ndio mada itakuwa siku ya kesho, maana ku discuss Muhammad imeonekana kuna balaa.
Wacha nimsamehe mimi.
Kwa hivyo kesho hiyo. Haya, tunaendelea na kipindi kingine. Wale ambao tunaendelea kusikiliza ujumbe huu, Bwana anataka watu wake wakapate kufahamu kweli na